Bado hatujatoka kwenye malengo yetu yale yale ambayo tumejiwekea kwa mwaka wa fedha 2023/24. Tunayo miradi mingi ambayo wananchi wameanzisha maboma mbalimbali ya madarasa, ya zahanati, nyumba za watumishi, lakini pia ofisi za watendaji. Kama halmashauri tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kufa na kupona kuhakikisha tunakusanya fedha nyingi kupitia mapato yetu ya ndani, na tunaendelea pia kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kushusha fedha mbalimbali ili kwa umoja wetu na fedha hizo zikaisha kwamba zinatekeleza miradi ambayo wananchi wameanzisha katika maeneo yao. Kwa tunalo hilo jukumu kama viongozi na kama halmashauri na wilaya kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaenda kukidhi haja na kiu ambayo wananchi wanayo kwenye maeneo yetu. Yapo maboma yanahitaji fedha, mengine ni ya miaka mingi. Kwa hiyo kama halmashauri kupitia taarifa ambayo imewasilishwa hapa leo, yapo mengi makubwa tumeyafanya, ukiangalia vipengele vilivyoainishwa hapo. Lakini kwa mwaka huu wa fedha tunatamani pia kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya makubwa hayo kwenye miradi. Na mimi watoe hofu, halmashauri iko vizuri, tutaenda kutekeleza hayo yote ambayo wananchi wanatamani kutoka kwetu.
Kwa majina naitwa Marco Minzi, diwani wa kata ya Bukandwe. Leo tulikuwa tunapokea taarifa ya hesabu za mwaka wa fedha 22/23. Taarifa yetu tumeipokea vizuri na taarifa hiyo ni nzuri kwa sababu halmashauri, kwanza nianze na halmashauri yetu. Halmashauri yetu kwa taarifa iliyopita, mwaka uliopita ilikuwa na thamani ya bilioni 51, lakini mpaka leo mwaka huu halmashauri yetu imekuwa na thamani ya bilioni 67. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba halmashauri yetu imepanda. Na kupanda kwa halmashauri yetu inatokana na kupanda kwa ukusanyaji wa mapato. Lakini pili, huwezi ukajisifia kwamba inapanda kwa ukusanyaji wa mapato, lazima imepanda hata katika utumiaji mzuri wa mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa taarifa yetu tuliyoipata leo tumeipokea vizuri sana. Mfano, mwaka jana tulitegemea kukusanya bilioni 3.2, lakini tulivuka lengo tukakusanya bilioni 3.6. Na mwaka huu tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 4.5. Lakini na tunahakikisha kwamba kutokana na halmashauri yetu jinsi tunavyoshirikiana kati ya waheshimiwa madiwani na wataalamu, tutavuka lengo la kukusanya mapato hayo ya bilioni 4.5 ili kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Lakini kwenye taarifa yetu jinsi tulivyokusanya, tumepeleka vizuri asilimia 20 katika miradi ya maendeleo, asilimia 20 tumepeleka vizuri kwa wananchi na tumetekeleza miradi vizuri sana. Asilimia ya wanawake tumepeleka, asilimia ya vijana tumepeleka na walemavu pia tumepeleka. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana. Lakini si pesa ya mapato ya ndani tu, hata pesa zinazotoka serikali kuu zinazoletwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, na zenyewe tumezisimamia vizuri na zimetumika vizuri na tunaendelea vizuri. Na tunamuomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, sisi wasaidizi wake halmashauri ya wilaya Magu, sisi madiwani tuko vizuri, tunamuomba endelee kutuletea pesa, tutazisimamia vizuri na tutaendelea kuhakikisha kwamba anazozileta pesa hizo na zitatumika vizuri jinsi ipasavyo.